بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، ما زلنا في الضمان، صح؟ قال الشيخ رحمه الله، قال في شروط الضمان، سيو مفكابه، قال وأن يأذن له المضمون أو وليه في ضمان البدن. أنا قلت لكم أنه في تعريف الضمان هو جمع بين الأنواع الثلاثة، sio? Katika ile taarifa alitaja, alikusanya dhamani zote tatu, aina zote tatu za dhamani, sio? Dhaman ad-dain au dhaman al-mal na dhaman radd al-ain na kafala, sio? Nikamwambia haya masharti hapa, akwambia haya masharti shurutu dhamin, baadhi ya masharti ni khas. Kwa nini? Kwa aina moja, si kwa zote. Sasa hizi tulizozitanguliza zote zinaingia, yani ni masharti katika aina zote, lakini hii ambayo tunataka kuzungumza sasa ni sharti kwa kafala peke yake. Ni sharti kwa nini? Kwa kafala peke yake. Asema shekhe, wa an ya'dhana lahu almadhmunu aw waliyuhu fi dhamani albadani, si ndivyo? Wa an yadhmana wa an ya'dhana, afwan, wa an ya'dhana lahu almadhmunu aw waliyuhu fi dhamani albadan. Katika dhamani albadan iko wapi?
شروط الضامن sio
Shurutu dhamin.
أربعة.
Aha.
ويكون في أهلية،
Ahli fihi ahliyatu tabarru, tumeeleza hii. Wa yakuna mukhtaran, tumeeleza hii.
ويكون قادرا،
Ha? Wa yakuna qadiran.
ويكون مختارا ويأذن.
Sasa ha? Wa yadhana lahu almadhmun, si ndio hiyo? Oye, tuko pamoja ama? Mimi niliwaambia watu ambao kitabu chao kina taalikati, kwanza soma ibara umalize ndio angalia taaliki. Ujue hizi ibara shekhe, ukiangalia mwanzo wa kitabu chako cha Yakuti, fungua, shekhe akwambie hizi taaliki aliziweka baadaye, leta. Kwa hivyo kwanza hii matni iliandikwa kama ilivyo kwenye hao wengine. Hizi taaliki ni kitu kilikuja baadaye katika tatimatul faida, yani katika kuangalia. Fahadhi tafifa katabtuha ala risalati aliyaqutana tafsilan, angalia akwambia alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa alayhi wa sahbihi ajma'in. Hiyo ni kwenye taalikati. Akwambia wa ba'd fahadhihi ta'aliq muqtadaba tafifa, yani kidogo zimechukuliwa. Katabtuha ala risalati al-Yaqut an-Nafis tafsilan lijumaliha wa idahan limushkiliha mpaka mwisho. Yani hii maana yake ukiangalia hii siyaki ya maneno ni kuwa ilikuwa kwanza ashaandika ile al-Yaqut an-Nafis, kisha baadaye ndo akaja kazidisha nini taaliqat. Kwa hivyo hizi ibara zilizoko hapa juu usizingatie taaliqat kwanza, sawa? Wa an ya'dhana, asema shekhe, wa an ya'dhana. Wewe ukizingatia taaliqat utakoma wa an ya'dhana, ukome uangalie taaliq lahu almadhmun awwalihu, ukome uangalie taaliq, itakusumbua. Kwa hivyo soma ibara yote kisha ndio tuende kwenye taaliq. Asema wa an ya'dhana lahu almadhmun awwaliyuhu fi dhamani albadal. Nahnu al'an natakalam an shuruti adh-dhamin, sio yule mwenye kudhamini, mwenye kusema bwana mimi ndo nitamleta yule mtu, maana tuko kwenye kafala, sio? Asema wa an ya'dhana lahu, wa an ya'dhana lahu almadhmun, yule mwenye kudhaminiwa, mwenye kukafiliwa. Yani vipi? Mithaluna, ha? Mimi nahitaji, yani anayehitajika kuletwa, na kafala ni kuwa mwili wake yule mtu mwenyewe afaa kufanya nini? Kuletwa. Sasa mfano Muhammad Ali yahitajika kuletwa kwa kadhi, kadhi ni Idris. Muhammad Ali yahitajika kuletwa, mimi nikasema ana atakafaluhu, mimi huyu nimefanya nini? Ama namkafili, namdhamini kuwa nitamleta. Ile siku ambayo anahitajika na Idris, mimi nitafanya nini? Nitamleta. Sawa.
Hii dhamani hii si ni kafala? Akwambia sasa mpaka huyu kwanza anipe ruhusa. Mpaka huyu anipe nini? Anipe ruhusa. Ambapo kwenye ile dhamani nyingine, mfano sasa deni, dhamani ya deni, si lazima huyu anipe ruhusa. Si lazima huyu anipe ruhusa. Mfano huyu anadaiwa. Anadaiwa na nani? Tuseme wako. Anadaiwa na Ahmad. Wako yeye anadaiwa na Ahmad. Mimi nikamwambia Ahmad, angalia mimi nimemdhamini wako bwana. Nimedhamini ile deni. Lazima wako akubali? Si lazima, shauri zake akakataa, shauri zake hainihusu. Mafhumu? Lakini kwenye kafala lazima yule mwenye kudhaminiwa afanye nini? Akubali. Wazi? Fa an ya asema shekhe, an ya'dhana lahu al-madhmun aw waliyuhu. Ama wali wa madhmun. Wali wa madhmun, taarif ma maana hadha au fi ayi suratin takunu hakadha? Idha kana almadhmunu sabiyan au majnunan mathalan. Sabi hawezi kutoa idhni, sio? Basi tumwangalie wali wake. Mfano Muhammad Amini ni mtoto, fa kwa akse wako ni mtoto na yeye ndo hana ndevu, anajificha. Huyu hana ndevu lakini la basi huwezi sema ni mtoto wako ndo. Haya, tuseme Muhammad Amin yule ni ndugu yake mtoto, ama ni mtoto wake. Haya, mtoto wake. Mimi nataka kumdhamini nani? Nataka kumdhamini yule wako. Nataka kumdhamini wako. Wako hawezi kunipa idhini, akinipa idhini hakuna la ibrata bi idhnihi, sio? Huyu hawezi yani alfadhi zake hazina maana isipokuwa katika sehemu chache niliwaambia. Sehemu gani? Mtoto anaruhusiwa kutasarrafu. Kitu kipi mtoto akifanya tutasema imeswihi? Nimewatajia mimi katika babu al-hajri. Ma turajun, naam? Vitu vya mubah kama nini? Ha? Ha? Anaweza kumpa mtu idhini ya kuingia nyumbani. Hamutwalii, hamutwalii. Hamutwalii. Haya. Naam? Akiwinda vizuri, kiwinda anaruhusiwa kumiliki. Madhubuti. Ha? Akipewa hadia ipeleke. Bwana mpelekee ustadhi pale, mpelekee fulani. Bora awe hajazoeshwa, hajazoelewa kuwa lam yujarrab kadhiban. Haya, almuhim tuendelee. Sasa huyu mtoto idhini yake haiswihi. Sasa na mimi nataka kumkafili, nataka kumdhamini kuwa nitamleta ile siku, labda yule mtoto hana dhambi, hana makosa, ama ana makosa, yani ana makosa, amevunja dirisha. Tumekwenda kwa hakim, hakim akasema siku fulani muje tutazungumza hii kesi, tutaitatua. Shahidi aliona yule mtoto akivunja kesi, hamjui jina. Hamjui jina. Kwa hivyo huyu anahitajika kuletwa. Mimi nikasema bwana, mimi nadhamini kuwa nitamleta. Yule hawezi kunipa idhini. Sasa iweje? Huyu wali ndo atanipa idhini. Akinipa idhini marhaba, asiponipa haiswi. Haiswi. Tumeelewana? Ndio hapa kwambia an ya'dhana lahu almadhmunu, imma yule alodhaminiwa apeane idhini, au waliyuhu, ay au waliyu almadhmuni, ama wali wa yule alodhaminiwa, yani in kana sabiyan au majnunan au ila akhir. Wazi? Tamam. Tumeelewana? Fi dhama hii ni nakwambia fi dhamani albadan, katika dhamana ya nini? Ya mwili, ambayo ndio hiyo kafala. Sasa kabla ya kuendelea na maelezo kidogo, mata yabra'u ad-damin fi hadhihi alhala, katika dhamani hii ya kafala, wakati gani tutasema sasa yule aliyodhamini ashatoka kwenye ile dhamana, yani ashatimiza lile alilofanya nini? Tukwambia kwanza akimleta yule madhmun bila haili yoyote, yani yabra'u, ikisema yabra'u yani khalas ashajitoa, ashasafika kutokana na ile nini, na ile dhamana. Maana alikuwa amejiwekea deni kwenye dhima yake, yani alikuwa amejiwekea jukumu. Sasa wakati gani yabra'u? Tunasema yani itakuwa ile deni ametimiza idha ahdhara almadhmun au almakful, idha ahdharahu min ghairi ha'il, akimleta, idha ahdharahu fi makani taslim min ghairi ha'il, akimleta yule aliyomdhamini ile sehemu ambayo wamekubaliana kwa atamleta bila ya nini, kizuizi. Yani bila kizuizi, sio amlete na yule aitwaje, na yule madhumuna na gani utakumshika kupiga to. Sawa? Naam? Kwa Kiarabu umeelewa? Kwa Kiswahili kwanza.
Yabra'u ad-dhamin in ahdara al-madhmuna fi mahali at-taslimi bila ha'il walau lam yutalab bihi. Hiyo haiko kwenye taaliqat, haiko kwenye taaliqat. Walau lam yutalab bihi, hata kama yeye haja nini, hata kama hajaitishwa. Yani mfano sasa bwana, angalia, sisi tumekubaliana huyu mtu ahitajiwa tarehe 10, sawa? Wapi? Pale madrasa Ihya. Bwana, mimi nimedhamini bwana, nitamleta. Kaja tarehe 10, sisi hata hatujamwambia yule dhamin, hatujamwambia mlete yule jamaa. Yule dhamin akaenda akamleta, na hakuna nini kizuizi chochote. Maadamu amemleta paka hapa na hakuna kizuizi, yule ashakuwa nini? Ashakuwa barii, ashakuwa tena hana nini deni, hana kesi yoyote. Hata lau baada yake yule mzee mzima akatoroka, haimhusu tena yule dhamin. Hatuwezi tena kumwambia dhamin, bwana wewe tulikwambia uende ukamleta, ametoroka bwana, nenda kamlete tena. Akishamleta mara moja imetoka. Wazi? Ndio maana tumesema yabra'u. Tuko pamoja ama nirudie kitu chuma? Afwan, yani yabra'u ad-dhaminu, yabra'u ad-dhaminu in ahdara al-madhmuna fi mahali at-taslimi min ghairi ha'il. Na pia anaweza kuwa bari, yani anaweza kuporomosha ile dhamana ikiwa yule makfuli mwenyewe atajileta. Makfuli mwenyewe atafanya nini? Atajileta. Akishajileta hivi moja kwa moja tunaambia yule dhamina ashafanya. Mfano sasa, mimi nilikuwa nimesema nitamleta, lakini kabla ya mimi kumleta yule makfuli amefanya nini? Amejileta mwenyewe, akajisalimisha. Bwana, mimi nimekuja kwa ajili yake yule, yani yule madhumuni sasa. Mimi nimekuja bwana kwa ajili yake yule. Basi moja kwa moja yule dhamina anafanya nini? Anakuwa bari. Hata lau baadaye yule madhumuni atahepa, atatoroka, hatumwambii dhamini nenda kamleta. Ndio maana tunasema yabra'u. Manake tutakuja baada ya muda mchache tusema haya, lau yule makfuli ama yule madhumuni hatokuja, hukumu yake ni nini? Yule dhamin amesema bwana mimi nitamleta Muhammad Ali, nitamleta. Hakumleta Muhammad Ali, hakuja, hukumu yake ni nini? Anaambiwa akamtafute. Anaambiwa akamtafute. Tena ikiwa yuko sehemu ambayo inajulikana, tufahamiane. Yule madhumuni yuko sehemu ambayo inajulikana. Mimi napewa time tu, time ambayo inanitosha mimi kwenda kumchukua na kumleta. Mfano yuko wapi? Mfano yani yuko Mombasa, Mombasa town. Kutoka hapa mpaka kule ya kuhitaji siku ngapi? Siku moja kwenda kumtafuta, wajua yuko wapi, wamlete. Sio? Napewa siku moja. Baada ya siku moja natiwa jela. Kwa nini nilidhamini? Awaluhu shahama wa awsatuhu nadama wa akhiruhu gharama. Tatiwa ndani. Sasa yani kwa Kiarabu utaandika law ghaba al-makfulu fi makanin ma'lum, law ghaba al-makfulu fi makanin ma'lum.
في مكان معلوم.
Fi makanin ma'lum, sehemu inajulikana, sio? Yumhalu al-kafil muddata adh-dhahabi wal-iyabi thumma yusjan. Yumhalu الضامن أو الكفيل، يمهل الضامن أو الكفيل مدة الذهاب والإياب. Ataachwa muda wa kwenda na kurudi, yani kwenda na kumchukua yule mtu na kurudi naye. Ikiwa bado hajakuja yule mtu mpaka muda huo, basi yule anatiwa ndani. Nirudie, yumhalu alkafilu law ghaba almakful, law ghaba almakful fi makanin ma'lum, yumhalu alkafil ama ad-damin muddat adh-dhahabi wal-iyab, au muddat adh-dhahabi wal-ruju' kitaka iyab ndio rujuu. Yumhalu alkafilu muddata adh-dhahabi wal-iyab.
Thumma yusjan, kisha utiwa ndani, taki upuzi. Kwa nini? Hii ndo natija ya dhamana, upande wa dhamana albadan. Sawa? Tuko pamoja? Sasa umuman mshajua. Ndio sasa tukasema lau yule mtu atajileta mwenyewe, tumwambie yule dhamin, anta alan sirta bari'an. Hata akitoroka hatutamwambia nenda kamlete ama tutakutia ndani. Tumwambie hivyo. Kwa sababu yeye tayari ashakuwa bari. Sawa? Tayari ashajitoa kwenye dhamana alipomleta ama alipojileta mwenyewe yule jamaa. Tuko pamoja hapa? Yaqulu Sheikh fi dhaman wa an yakuna qadiran wa an yakuna qadiran ala intiza'i al-ayn fi dhamani raddiha. Hii sharti nyingine. Na hii ni khas kwa dhaman radd al-ain. Hii sharti hii ni ya mwisho, ni khas kwa dhaman radd al-ain. Anasema wa an yakuna qadiran ala intiza'i al-ain, awe na uwezo wa kuichukua kile kitu. Manake dhaman radd al-ain, nani atanipa mfano haraka? Shataja mifano yote. Lete mfano wa dhaman radd al-ain. Nani? Mfano wa dhaman radd al-ain. Muhammad Ali.
Ni kama mtu
Changamka, changamka. Time. Abdul Aziz hat. Ameogopa huyo. Huyo ogopa sana.
Nasema mtu aleta mali yake
Badili yake dhaman radd al-ain.
Ni kama mfano mtu anamlazimisha kila wakati, anamfichafita, anamwambia naleta naleta naleta, akawa anazozana.
Hat.
Mwingine akamwambia mimi nitasababisha alete ama nitaenda nyumbani, sipoleta mimi mwenyewe nitakuletea.
Ataleta kile kinachotakikana. Kuna dhaman ad-dain ama al-mal. Ile si ain ile. Bwana wewe mdai kitabu ile cha Yakuti. Mimi nitakupa kitabu cha Yakuti. Ile si ain ile. Ile ni mali, sio kitabu sio kitabu hiki. Sio kitabu muayyan. Tumeelewana? Pale yeye ataleta hukumu zake tofauti. Hii hapa dhaman radd al-ain ni kitabu hiki. Mimi nasema ni changu, kisha mwisho nikakubali si changu, lakini kila akija Muhammad Amin mimi nasema nitakupa, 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 nitakupa. Sasa Adam Store akasema angalia, mimi nakudhaminia kitabu nakuletea, ama nitafanya yule akuletee, lakini kitabu. Ndio maana dhaman raddil ain ni dhamana ya kurudisha ile ile. Sawa. Sasa hii sharti hii ni ya mwisho, yani ni sharti ya mwisho inafungamana tu na raddil ain, dhaman raddil ain. Sasa asema an yakuna gadiran, ni awe na uwezo ala intizaihi, yani ala intizai al-ain, sio awe na uwezo wa kuipokonya, wa kuichukua ile ain, wa kuja kwangu na kuichukua ile ain, fi dhamani raddiha, katika dhaman ya radd al-ain, katika dhamani ya radd al-ain. Ile ha pale ni dhamiri yarudi kwa neno ain, dhamani radd al-ain. Unaona hapa si fi dhamani al-mal, dhamani al-mal hakuna shartini. Sawa, tuko pamoja mpaka hapa, fi dhamani radd al-ain. Akasema au kama hawezi kutukua, tunataka sharti hii nyingine basi. Akwambia au ya'dhana lahu al-madhmunu anhu. Au yule mtu mwenye kile kitabu, manake mwenye kile kitabu ndo al-madhmun anhu. Al-madhmun anhu na ni mwenye kudaiwa. Al-madhmun anhu ni mwenye kudaiwa. Ni mwenye kudaiwa, ima yuadaiwa kitabu au yuadaiwa mali fi ain, yani ima anadaiwa ain ama anadaiwa nini kifi dhima, sio ndo al-madhmun anhu. Sasa Adam Store hawezi kunipokonya, akinipokonya nitamtia mangumi. Sasa sharti ni ipi? Tuambia sharti basi iwe mimi nimempa idhni. Manake mimi nikimpa idhni maana yake ni akija kukichukua mimi nitampa mara nyingi. Tumeelewana? Sawa. Haya. Masala naam. Au ya'dhana lahu almadhmunu anhu. Au kama yeye hawezi kuchukua, hii sharti ni moja. Sharti imma, angalia, imma yule mwenye kudhamini, maana hapa ni shurutu dhamin, fa labudda an yakuna dhaminu qadiran. Akisema pale an yakuna, ay an yakuna man adhaminu, yule mwenye kudhamini, an yakuna qadiran ala intizai al-ain, au yeye ana uwezo wa kunipokonya mimi ile nini, kile kitabu, kile kitu, ushaelewa eh? Fi dhamani raddiha, katika dhamani raddil ain. Kisha kama hawezi akwambia au yaadhana lahu almadhmunu anhu, Ama sharti ima ni ana uwezo wa kuchukua ama mimi nimpe idhni. Yule almadhmun anhu ampe idhni. Ampe idhni ya kudhamini. Manake ni
Yule mwenye kudaiwa.
Almadhmun anhu si mwenye kudaiwa, nimekariri. Almadhmun anhu ni mwenye kudaiwa. Sawa, lazima yeye apeane idhni. Lakini kwa mfano mimi sasa, mfano tupige hesabu nani hapa yoka mnyonge? Mukhtar. Ano Mukhtar. Mukhtar ndo hataki kurudisha. Kila siku Idrisi, basi yamwona Idrisi mpole mpole. Wako ndo mpole mpole, sio ati ndo wali. Tati. Wewe utaibiwa vipi na uketi tu kama. Almuhim. Sasa ona wako yule, wako kila saa mwambia, bwana lete kitabu. Mukhtar, wewe stori zako bwana. Mimi nikidhamini, yarhamukallah. Mimi nikidhamini sina haja nipe idhini huyo. Manake nitaenda nitampokonya, ana qadirun ala al-intiza. Mimi nina uwezo wa kwenda kufanya nini? Kumpokonya. Lakini la, sasa aks. Yeye ndo atakunidhamini. Hana uwezo wa kunipokonya. Dhamana haisihi. Dhamana haisihi. Manake hana uwezo wa kunipokonya isipokuwa mimi nikimpa idhini. Umeelewa? Abna boy. Nimekoroga. Mjui sio?
Apate idhini na hali unadaiwa.
Sikiza. Sikiza. Nyie hata hapa hapa Allah yuinukum. Sura ya kwanza. Bwana wako yuwataka kitabu hiki cha taabiri nacho mimi. Chake yeye. Afwan anacho huyu Mukhtari. Maana nataka ile ile sura ya kwanza sichanganye. Anacho nani? Mukhtari. Kila akimwambia yule amtia huku yule amtoa. Mimi nikamwambia ana admanu laka. Mimi nimekudhaminia kwa ile aini nitairudisha. Tuangalia, je, mimi nina uwezo wa kumpokonya huyu? Kama ninao uwezo, imeswihi ile akdi. Ile dhamana yangu imefanya nini? Maana yake baada ya mwezi, baada ya wiki mbili, huyu anaweza kuja kunambia, "Hey, Ahmad, wewe ulisema utanirudishia kitabu changu, haya nakitaka sasa." Sawa? Haya. Wazi huna? Kad yakuna aks. Mimi ndo nina kitabu chako. Si huyu. Mimi ndo nina. Je, huyu aweza kunipokonya? Hawezi. Dhamana itaswihi? Mwambia la, haiswihi kama sijampa idhini. Yaani kama sijampa idhini ya kudhamini. Lakini nikimpa idhini ya kudhamini inaswihi. Lakini ile ya kwanza hata kama yeye hanipi idhini, akasema sikupi idhini, haina neno, si inaweza kumpokonya. Inaswihi. Mafhumu la? Mafhumu? Lam yafham ba'd. فهمت؟ كنت صادق أنا أعيد. هات السؤال، أين السؤال؟
Ya pili nimefanyika. Mpaka wakupe ruhusa.
Abni boy.
Ile aksi ambayo
Anipe ruhusa vipi yeye?
Huyu na kudai.
Wewe ndo unanidai, jamcho. Wewe ndo unanidai bwana. Wataka kitabu chako kutoka kwangu kila siku mimi nakutia huku na kutoa huku. Huyu akwambia bwana mimi nakudhamini bwana, nakudhaminia kwa kitabu nitakuletea. Tumwambia kwani wewe una uwezo wa kumpokonya Ahmad kile kitabu? Hana uwezo. Mwambia dhamana isihi. Isipokuwa ikiwa mimi nitampa nini? Ruhusa ya kudhamini.
Yani akija utampa, akija utampa.
Naam? Manake nikimpa idhni ya kudhamini ni kama ambaye ninamwambia wewe ukija nita. Umeelewa sasa? Wallahu a'lam. Jamani. Fiqihi bala. Wa an ya'dhana lahu al-madmun anhu. Haya. الآن تأتي مسألة ذكرناها أمس في القاعدة المشهورة. لو ظن أنه قادر، هذا موجود عندكم في التعليقات. Akidhania kuwa yeye ana uwezo wa kuchukua. Sasa mfano mimi nilikuwa najifanya ati naweza kuchukua. Mimi nimedhani kuwa naweza kukichukua kile kitabu kutoka nani? Kwa Mukhtari. Nikifika kumbe chuma kina mzee mzima. Yule hajaslimu, ana gani? Ndio ikabainika kuwa mimi siwezi kufanya nini? La aqdir ala al-intiza. Ma hukmu? Na? Kwa nini?
Unaweza.
لأن
Bima fi
العبرة في المعاملات بما في نفس الأمر.
nafsi al-amr.
Na mimi nilikuwa nadhani naweza, kumbe siwezi. Fala yasihu. Sawa. Kwa hivyo huyu hata akija anambia boss, lete kitabu, naambia angalia, naenda kule kumbe chuma kina nini, kina gani, siwezi kumpokonya. Kwa hivyo dhamana usinidai. Sasa nini? Usinidai, siwezi, maana dhamana haikusihi aslan. Sawa?
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hai. Ikiswihi sasa boro. Ikiswihi sasa kama vile baada tulizungumza hii, ikiswihi dhaman radd al-ain, ikiswihi huyu atakuja anambia mimi nimrudishie kitabu, na nikirudisha marhaba, yamekwisha. Lau talifat al-ain, kwake huyu kitabu anacho mzee mzima, akaja mtoto wake akakata kata, yule itakuwa yuadai nini sasa? Hadai tena ain, ain imefanya nini? Ain imeharibika. Kwa hivyo itakuwa yuadai nini yule? Yuadai? Yuadai? Je, atanidai mimi? La. Hanidai. Kile kitu kikiharibika, idha talifat al-ain fa ana sirtu bari'an, au fa ana asiru bari'an. Ile ain ikiharibika mimi sidaiwi tena, manake mimi nilidhamini kurudisha nini? Ain haiko tena, au utaniambia nitairudisha vipi? Usiseme ati atarudisha nini deni. Kwa nini sidai? Kwa nini unidai deni ya? Mafumu au msh mafumu?
Lakini analipa
Yeye analipa deni. Naam, naam.
Hivyo kitu yote inaporomoka.
Kwangu mimi si kwake. Yeye ana deni kwa yule. Anasema kwangu mimi si tutakuja kutaja hapa kuwa yule mwenye kunidai ambaye ni madhmun lahu, sio? Yule mwenye kunidai ana haki ya kumfuata huyu ama kumfuata mimi nilipe. Ana haki ya kumfuata mimi ama kumfuata huyu alipe. Ana haki wakati wote, yani ile siku ya deni ikishafika kulipa. Lakini tukisema kuwa mimi nishakuwa bari, maana yake sifuatwi tena, hafai kunifuata tena. Akinifuata naweza mpiga mbao. Huwezi kumpiga mbao, lakini yani hana haki ya kunifuata. Mafhumu? Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
huwezi ukamchukulia deni,
Nani?
huwezi mchukulia deni.
Hawezi mchukulia deni, sikuelewi.
Nakuuliza wewe, huwezi tena ukamchukulia deni.
Ehe, mimi sasa sihusiki tena kwa hii kesi yao, shauri zao. Sasa wao wawili tu. Pale mwanzo mimi nilipodhamini, yule alikuwa na bahati. Alikuwa anajua mimi ile kitu changu naweza kukipata kwa watu wawili. Mimi na huyu. Anaweza kuja kwangu, mimi naenda nikaichukue, ama anaweza kwenda kwake. Lakini ilipoharibika, kile kitabu kimekatika ama simu imeharibika, tuombe sasa mimi nishatoka kwenye dhamana, alhamdulillah. Lianni dhamintu radd al-ain, mimi nilidhamini kurudisha nini? Sikudhamini deni mimi akhi. Sasa imekuwa deni simo, alhamdulillah. Wazi? هذا موجود عندكم في التعليق. قال شرط المضمون له، شرط المضمون له، سواء. وهذا هو صاحب الدين، وهذا هو من صاحب الدين. قال شرط المضمون له أن يعرفه الضامن بعينه، بس. المضمون له شرط ni yule dhamin amjue, bas. Almadmun lahu, yani sasa yule mwenye kudai, mfano wako si ndo anadai kwenye hii sura yetu, wako si ndo anadai, basi lazima mimi ambaye nadai, mimi ambaye nataka kudhamini, wako anamdai Mukhtari, lazima mimi niwe namjua yule mwenye kudai, namjua mwenye kunani kudai, almadhmun lahu. Angalia hapo almadhmun lahu kule kwenye arkani, andika huyu ni mwenye kudai, yule yalala mpaka kalamu yamwanguka. Kule kwenye arkan kule almadhmun lahu, andika hapa ni mwenye kudai. Almadhmun anhu ni mwenye kudaiwa, adhamin mwenye kudhamini. Yafakuu ushaandika, tulieleza ile siku tukitaja nguzo. Sasa aitwaje huyu? Lazima tu mimi nimjue, basi si ndo anayedai, lazima tu mimi nimjue, hiyo imetosha. Na si lazima nimjue jina, lazima tu nimjue hata kama ni nini, sura tu, ainihi. Akwambia hapa biainihi, lazima nimjue aini yake, sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yeye amekutajia hapo, amekutajia sababu illa, akwambia kwa sababu watu wanatofautiana katika kudai madeni. Mimi nikijua kwa Ahmad ndo anadai, naweza kusema siwezi kudhamini baba. Yaani angalia, sura inaweza kuwa hivi. Fikirieni, nifahamu. Mukhtar anaweza kuja tutia story, mimi yeye ni rafiki yangu. Ana deni. Akanambia bwana, wajua mimi Nadai, nadaiwa, afwan, nadaiwa. Wadaiwa nani? Nadaiwa na Muhammad Ali. Mimi nikasikia Muhammad Ali. Akasema haya baba, tahammal almas'uliyya, wewe ndio ulitoa deni, shauri zako. Siwezi kukudhamini. Lakini nikija nikisikia ni Idris, anadaiwa na Idris, akasema angalia, mimi nakudhamini. Nadhamini hilo deni hata kama Idris hayuko. Nadhamini hilo deni. Yani mimi niseme tayari bwana hilo deni shalidhamini, hata kama Idris hatojibu hayuko, haina neno. Lakini Idris mimi namjua. Tofauti ni nini? Mbona Muhammad Ali nimekataa, Idris nimekubali?
Peleka mbio.
Ehe. Huyo mzee atakupeleka mbio mzee. Kama farasi wa kijini, hulali akhi. Wewe utalala mpaka ndoto zako utadeni la Muhammad Ali. Lakini yule Idris mpole, hata ana kesi. Muhammad Ali akiona waleta leta nini, huyo akupeleka kwa hakimu. Tufanyaje sasa? Sasa wewe lazima uwe yule mtu ambaye anadai, lazima umjue. Lakini si lazima yeye akubali, hata akakataa shauri zake, kwani amhusu nini? Yeye si bora alipwe. Yeye si bora alipwe. Sasa hata kama yeye hajaridhia, la yushtaratu ridahu, kwenye taaliqat awaambia la yushtaratu ridahu wala ridha almadhmuni anhu, si sharti radhi za mwenye kudai wala za mwenye kudaiwa, si sharti. Mimi naweza kusema adhmanu laka, na wewe aseme sitaki dhamana yako na yule hapa aseme sitaki umdhamini, shauri zao haina neno, yasihu dhaman. Manake sahihi aweza kusema sitaki, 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 kisha baada ya mwezi apige hesabu, yule mukhtari hivi sana, inasihi.
Au kataa zote tatu.
Na zote tatu gani sasa wewe? Kafala si tushamalizana nayo. Kafala tushamalizana nayo. Na dhaman radd al-ain tumeeleza, ikiwa mimi nina uwezo wa kuichukua, hahitaji ridha yake, radhi zake, shauri zake. Lakini hii sasa itakuwa ni khas kwa nini? Mfano la ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Wacha tulete sura. Mfano sasa tuko kwa nani? Tuko kwa Chuma. Chuma ndo alikuwa anadai. Chuma anamdai Abdul Aziz. Mimi nikadhamini. Abdul Aziz akasema sitaki. Chuma akasema sitaki. Haina neno bwana. Dhamana imesihi. Baada ya mwezi sasa Chuma akipiga hesabu, Abdul Aziz mzee amelemewa, hana chochote. Wacha bwana mimi nimwende nani? Ahmad. Wewe si ulikataa mwanzo. Dhamana isihi. Tukwambia dhamana imesihi. Kwa hivyo wakati huo akija anaweza kunidai mimi, anayo haki yeye. Akija kunidai mimi siwezi kumwambia, lakini wewe si ulikataa. Wewe ulikataa nini? Si wewe mwenyewe ulidhamini. Si mimi mwenyewe nilidhamini. Tuko pamoja? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya. Sasa kuna masala hapo amewatajia. Allah yuinukum. Sisi hapa tumezungumzia dhamana. Tumezungumzia nini? Na hii dhamana inayokusudiwa hapa ni dhamana almal. Hapa hususan ni dhamana almal. Nishalipa, tuseme sasa amekuja Chuma amenidai. Alikuwa anamdai 1000. Mimi nikamlipa. Je, mimi naweza kwenda kwa Mukhtari mwambie nipe 1000 sasa nakudai, manake nishamlipa Chuma. Hapo sasa kuna sura tano. Indana khamsa suwar. Kuna sura nayo haki ya kwenda, kuna sura sina. Mafhumu au msh mafhumu? Ila huna. Mafhumu? Ha. Sura ya kwanza ikiwa nimedhamini kwa idhni na nikalipa kwa idhni. Wakati wa dhamana, si tumeambia si lazima idhni yake. Si tumesema si lazima radhi za huyu mwenye kudaiwa. Lakini mimi kwa sababu nataka kwenda kumdai baadaye, nataka kurudi kwake ili anipe. Afadhali kwanza mungoje nimalize kisha nitawatajia hasul. Haiko hapo. Hapo ametaja tu sura mbili nafikiri. Nitawatajia hasul. Mimi nitaenda kwake huyu. Mwambie bwana angalia, wewe si una deni kwa Chuma. Wacha mimi nidhamini lile deni. Wacha mimi nidhamini lile deni. Akinipa idhni. Fadhamintu bi idhn. Wa waqtul ada, wakati wa kulipa lile deni, akaja huyu akanidai. Wa addaitu bi idhn. Fa idha dhamina bi idhn wa adda bi idhn falahu ar-ruju' Falahu ar-ruju' ila al-madhmuni anhu. Basi anao haki ya kurudi kwa nani? Kwa al-madhmun anhu. Maana wa al-asaf. Hapa tumeelewa. Ni rahisi. Tumeelewa? Haya. Sura ya pili, dhamina bi idhn lakin adda bila idhn. Wakati wa kudhamini amepewa idhni.
Nimekwenda akanipa idhini. Kisha huyo alipokuja kunilipa, mimi sikwenda kutafuta idhini ya namlipa tu moja kwa moja. Ma hukmu? Saha aidha. Si saha, yani yajuzu rujuu. Pia nao haki ya kumwendea, mwambie bwana angalia nishamlipa yule, nipe pesa. Yule hawezi kusema ah bwana hujanipa. Ah. Si eti hujanipa, sijakupa idhini, ati hujanipa, hujanipa nini? Huyo hana haki ya kusema ah lakini wewe unilipa bila idhini. Tutakwambia ah madamu wewe ulimpa idhini ya kudhamini, basi kama umempa idhini ya kulipa. Mafhumu? Mafhumu?
Ndio.
Haya. Sura ya tatu nimedhamini bila idhini ama bila ya radhi zake, amekataa, ama nimedhamini bila idhini tu. Mimi nimeketi nikasikia ana deni, yeye hata hajui. Mimi nikasema ana adhmanuhu, ana adhmanu dainaka anhu, namdhamini ile deni. Marhaba, dhamana imesihi ama haijasihi? Si tumesema haihitaji radhi zake, imesihi. Lakini wakati wa kulipa, rakizu huna, wakati wa kulipa nilikwenda nikaomba idhni pamoja na shartu rujui.
Pamoja.
Nilienda nikamwambia bwana angalia, mimi naomba idhni ya kulipa lile deni, chuma amekuja kunidai na kuomba idhni ya kulipa lile deni pamoja na sharti ya kunini, ya rujuu, yani kuwa baadaye kisha nitakuja nikudai. Kwa hivyo hizo sura tatu hizo mimi nina haki ya kufanya nini? Baadaye baada ya nishalipa nina haki ya kurudi kwake kumwambia haya nilipe, nipe yule mimi nishamlipa. Yani sasa itakuwa mimi ndo namdai yule. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio.
Idris wako? Hizi sura tatu nina haki ya kurudi. Sura mbili hauna haki. Sura mbili sina haki ya kurudi. Sura yenyewe ni ipi? Sawa. Sura zenyewe hizo mbili zipi? Amekuja bwana, mimi nimedhamini bila idhni, yani mukabili ile sura ya kwanza, nimedhamini bila idhni na nikalipa bila idhni. Nani anakuambia wewe udhamini? Yani wewe uje, wallahi raha. Mimi nina deni, wewe rafiki yangu, deni ukamlipa na wako yanidai, wewe ukaenda ukamlipa, ya khair wahdak utatii. Bwana angalia, umedhamini bila idhni, sikukupa idhni mimi, shauri zako. Kisha umelipa tena bila nini? Bila idhni, shauri zako, alhamdulillah rabbil alamin. Tumeelewa? Hapo hawezi sasa yule alolipa lile deni hawezi kuja kunambia ah bwana wewe sasa angalia mimi nishakulipia deni bwana, ati nilipe. Hakuna. Sawa? Idris, tumeelewana? Haya. Sura ya mwisho ni ile, ona ile sura ya tatu mimi nilioitaja ya inayo ambayo ana ruhusa ya kurudi, basi bila sharti ya kuni, bila sharti rujuu. Amedhamini bila idhni. Amedhamini bila idhni. Lakini katika kulipa akachukua idhni, lakini hakuongeza sharti rujuu. Ha? Haina neno. Huyu Mukhtar anadaiwa, mimi nikaenda nikamwambia kudhamini sikutoa, sikutaka idhni. Wakati wa kudhamini sikutaka nini? Idhni. Lakini wakati wa kulipa nikaenda nikataka idhni. Kwa hivyo dhamintu bila idhni. Dhamintu bila idhni. Lakini adaitu biidhn. Kamwambia bana Mukhtari, bana unajua mimi nilikuwa ninakudhamini yule amekuja sasa yanidai, nipe idhni nimlipe. Akasema marhaba, mlipe. Ni pia nitasema mlipe. Nikamlipa ewe. Sikutaka shartu rujui. Sikutaka, yani sikuweka sharti bwana angalia mimi namlipa lakini nitakuja kwako kukudai. Sikuweka hiyo sharti. Hapo sasa huwezi kurudi baadaye. Sasa siwezi kurudi kwake nimwambie bwana nilipe ile pesa ambayo mimi namlipa yule, haiswi. Si ati haiswi, yani huna hiyo haki. Wazi? Fa indana khamsa suwar, fa indana khamsu suwarin. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. الحاصل يرجع في ثلاث صور. Tataja haraka haraka sasa, mketi baina yenu baadaye muandike, maana time kuisha. Yadhmanu fi thalathi suwar, yadhmanu fi thalathi suwar. Idha dhamina biidhn wa adda biidhn, الصورة الأولى. إذا ضمن بإذن وأدى بلا إذن، الصورة الثانية. إذا ضمن بلا إذن وأدى بإذن مع شرط الرجوع، مع شرط الرجوع. الرابع، الصورة الرابعة، الصورة الرابعة إذا ضمن بلا إذن وأدى بلا إذن. الصورة الخامسة إذا ضمن بلا إذن وأدى بإذن بلا شرط الرجوع.
Allahu a'la wa a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah wa lahu akhir.